Unayoleta sio, au sio? Na kama disco umeingia disco la Masai, au sio? Mimi sikufagilii. Umeona wewe, we mzuri sana. Si unajua? Umeona haya masikio yako, mimi nakatakata. Umeona huu mdomo, mimi naukatakata. Hayo macho yako wenyewe nachomoa chomoa, natafuna na yala. Umeshanielewa? Hii mikono yako hii naikatakata, hiyo miguu yote naikatakata, unakuwa gojo. Sikiza nikwambie, we gojo ila sio gojo wa akili. Mimi mwenzako gojo afu gojo wa akili. Umeshanielewa? Umeona hizi rasta zako hizi? Mimi nanyoa nyoa zote hizo hapo. Umeshanielewa?
Kwani tatizo nini?
Tatizo nini hujui? Habari za kumzingua mzingua bi mkubwa nini na nini, miusho miusho mtaani, mimi sifagilii, au sio?
Bi mkubwa gani?
Uelewi?
Mimi sielewi chochote.
Auelewi? Sikiza nikwambie, mimi mwenzako chafu namba. Umeshanielewa? Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe nishavurugwa na yani mpaka funza chooni na chemsha na kula. Sikiza nikwambie kamkubwa. Kazi una tatizo nini? Tatizo nini? Kwanza kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini basi. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Usijali mpenzi. Yaani vitu vya muda tu ni vya kawaida kabisa. Unafikiri kwa mfano juzi mimi nimetoka wapi?
Sijui.
Juzi mimi nimetoka mgodini huko. Sawa. So nimetua hapa, kwa hiyo ndo mara ya kwanza leo na siku ya tatu. Lakini baada ya wiki hii, baada ya wiki moja, kuna bonge la gorofa nishamwambia dalali atafute. Wewe unaelewa mimi sina mambo madogo. Eh? So just relax. Sawa. Sawa. Kwa hiyo
Kila nikikupigia simu uko busy. Ndio mambo ubizi ulikuwa nao.
no, babe, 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 come on, relax, relax, please. Please. No, don't panic. Okay.
Umefuata nini? Naongea na wewe. Tunaitwa kwa nini? Kuita kulifanya. Naongea na wewe. Endeleeni kuongea upuuzi wenu. Sitaki kuangalia kesi.
Ndio.
Ndio.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi au wewe. Wewe.
Ndio.
Unaitwa, ongea.
No, babe. Relax, please, please. Okay? Please.
Hivi umemaliza shule kweli?
Babe.
Yeye umekaa kazi kuingilia mapenzi ya watu. Wewe unajua nilipomtoa mimi. Wewe. Wewe ndio bingwa wewe cha kuchukua wanaume za watu eh?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wangu. Mako. Wewe. Uniangalie. Nataka uniangalie. Rudia kauli yako. Huu nani yako? Yaani hamna kitu kilichonifanyia kibaya kama hichi cha leo.
I'm sorry, babe.
Mara kwanza nilidhani mimi unanipenda baby, ukikaa na wenzako mbona, kwa nini sikudhani kama
Mimi sina mpenzi mwingine ambaye nampenda zaidi yako Tifa.
Sikia?
No.
Nimekukuta unafanya nini hapa afu unaniambia huna mpenzi zaidi yangu mimi? Una uhakika unachokizungumza?
Yaani baby mimi sijui. Imetokea tu shetani shetani huyu. Yaani sijui imekuwa. Yaani sijui imekuwaje, imetokea tu yaani shetani tu huyu mpenzi wangu, shetani. Please, relax babe. Please.
Yaani una tafadhila unapofadhilika.
No, no baby, I'm sorry. Naomba msamehe mpenzi wangu. Please.
Naacha mambo yangu. Nafanya mambo yangu mengi tu ya kutafuta maisha na kupa wewe, nimekupa msingi, nimekupa biashara. Eh?
Najua.
Nasema huku mtaani, oh, Tifa kashikwa na ule mtu gani sijui nini, maneno kibao mimi napata. Lakini mimi sijali hayo, mimi na hisia na wewe. Leo kunifanyia mimi hivi kweli?
Najua mpenzi. Naelewa, naelewa. Please, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Okay. Okay. Please. Okay.
Leo umeniuzi sana.
I'm sorry. I'm sorry, babe.
Naomba ya mambo.
Then 1, 23.
Yeah.
I am in 2 class. My name is Edwin.
Nation subject on that is my heading.
My some produce sound.
Wewe unamfundisha mdogo wako eh? Eh. Dada yako akufundisha?
Sifundishagi.
Yaani kweli Diana, kweli mfundishi mdogo wako?
Na mimi nafundishaga mwenyewe.
Ndio maana sasa hivi uko vizuri mwanangu. Tuje kwa rahisi eh? Eh, hapa?
Ndio.
Wow.
Wow, come on, come on, you are here. Wanangu, wanangu, mambo vipi? Mmeshindaje? Naona mnafanya homework hapa. Twendeni huko. Kiwango.
Be.
Ungesikia nimekufa leo.
Nakufa. Yaani hata sikusikii vizuri. Ngoja nije hapo nikusikilize vizuri.
Naenda wapi huko? Njoo kwa karibu bwana.
Yaani jamani, nimechoka.
Unachoka nini? Jana nimekutana na vibaka wawili. Mmoja macho mekundu kama kala pilipili, macho mekundu kweli kweli yanawaka hivi. Huku kingine kifupi, jamaa kibaya kweli kimefunga kitambaa hapa. Tolea kisu namna hii. Wanasema sio na mzingo bi mkubwa, sio wamenifananisha wale watoto, sijui sielewi kabisa. Sema tatizo ni nini? Kama pesa niambieni nikwenu. Lakini mwisho wa siku kisu.
Ni kweli yaani.
Kumbe hawajajua kama mimi mwanajeshi wa zamani. Basi bwana. Yule mmoja nilimpa kada. Yule mwingine nikampa putu. Ah! Yaani nilipiga ni John Cena kama yani nilipata nguvu ya ajabu sana.
Pole sana.
Niliwapiga ni yule mwingine akakimbia kulia au mwingine akakimbia kushoto. Yaani wangebaki pale ningewavunja miguu.
Basi
Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa fresh.
kama umerudi salama, basi haina shida. Yaani wangekuumiza lakini sawa. Pole.
Mazoezi yanasaidia. Yaani ile huha kisha.
Ni kweli.
Na hiyo itabidi sasa tutabidi sasa kesho kutwa tuingie gym.
Utaniua. Ah, mimi siwezi.
Sio tu nakaa kando.
Ah.
Ndio.
Tena na kisu niko tayari kabisa sasa hivi naabulia tu nikashafariki.
Lakini tunajua mimi mazoezi ticha yangu yule anafundisha vizuri sana.
Uko vizuri mwanangu.
Au haya njoo kidogo. Maisha yake hapa hivi. Alafu katika pili nilimwambia pale muda ule ng'ombe kavae na kapendaga sana kwa.
Kiko ndani.
Sasa sikiliza. Tunaweza tukapumzike.
Hivi hapa nimesikia kelele za maombi.
Ndiyo, hapa nakaa karibu na msitu wa maombi. Huwa wanafanyaga maombi. Kwangu sio mbali. Ni pale. Kwa hiyo tunakaribia, ndiyo hapa nafanyaga maombi. Huwa yananisaidia pia hata mimi. Kwa hiyo ni wanafanyaga maombi kila siku. Twende waja nani sana.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Karibu sana mdogo wangu. Hapa ndo napoishi. Karibu sana.
Asante.
Pata kidogo hata mkate maana ndo nimetoka huko miguu. Asante. Hebu niambie kidogo, kipi kimekukuta mpaka umefikia hapo?
Dada yangu ni historia ndefu sana. Kama unavyoniona mimi sina wazazi. Wazazi wangu washafariki muda, na ndio maana unaniona narandaranda mtaani. Kibaya au kizuri, nashukuru Mungu ameweza kuniokoa wakati ambapo nilikuwa nabakwa pale. Asante, sina mtu mwingine.
Pole sana. Pole sana mdogo wangu.
Ningeshakuwa nimeharibu maisha yangu pale.
Pole sana.
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Siwaze mdogo wangu. Karibu sana. Kama unavyoniona mimi niko hapa, niko peke yangu.
Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana.
Mimi pia tu mwenyewe sina wazazi. Ndio maana nimekuja kukaa hapa. Yaani historia yako na yangu hazifanani. Kama unavyoona niko karibu na msitu wa maombi.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Watu huwa wanafanya ibada zao. Kwa hiyo kwa muda saa ingine sadaka zao huwa zinanisaidia mimi kula, wananistiri hivyo.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Kwa hiyo karibu sana, kwanza utakuwa unaishi hapa na mimi, tutakuwa tunasaidiana. Karibu sana. Jisikie nyumbani. Sawa. Basi tuendelee kula, najua una njaa sana. Sawa.
Haya, unalia nini?
Iba kanipiga.
Umefanyaje au umechukuzana nini eh?
Kanipiga kisadeo mama.
Leo. Kwanza kisa ni nani? Eh?
Kwani kwa miguu mama.
Kwa nini kisa mimi anatafuta nini? Eh? Kila siku anakuona mwanangu anatafuta nini mimi? Mimi sikubali. Huyu sasa leo Tifa lazima atanielewa mimi ni nani. Kama ni anijui, huu mtaa huu mzima ananijua mimi ni nani, na kama yeye hanijui, nitakachoweza kumuonyesha safari hii mimi hata nisahau mpaka kufa kwake. Twende huko huko.
Kuna nini?
Kuna nini?